Mtazamaji wa Baharia Online TV, tumetoka Mbeya, tumefika Chunya mjini, tumepita Matunda, sasa tuko Itumbi. Kutoka Chunya mjini mpaka unafika Itumbi, utaona kuna mazingira tumepita usiku, tulipata hitilafu ya gari yetu na sasa tumefika Itumbi. Umeona kuna timu kubwa sana ya vijana hapa, umri kama wa kwetu hivi, wote wanapambana kwa ajili ya kupata chochote. Sasa tumehadisiwa hapa kwamba tukifika hapa inatakiwa sasa tuende huko chini ambako ndo kwenye mwamba wenyewe. Kwa hiyo nataka tuende huko chini. Kama unavyoniangalia hapa, tuna maandalizi hapa, tuko juu ya shimo. Umeniona mimi nimevaa tochi, niko na mwenyeji wangu hapa. Tunaingia sasa. Yes, anatangulia. Ndo maandalizi. Hii inaitwa boya. Unamuona anaingia hapo. Huyo ndo mwenyeji wetu, anaenda kutuandalia na safari kule chini. Huyo ndo mwenyeji wetu. Anaingia huko chini. Mita 60 kwenda chini. Mita 60 kwenda chini. Nao unaangalia hapo ndo wanatusupport. Hii ndo nyenzo ambazo wamefungwa kamba, imefungwa kamba na wanapiga boya. Wanakushusha na kukupandisha. Hapa ambapo ndo wanachukua kule mawe kwenye mwamba kule, wakishagonga mwamba, wakishalipua mwamba kule chini, unapanda hapa. Lakini unapandaje? Ndo unapanda kwa staili hii. Unapiga boya. Umeona hiyo kamba? Hiyo kamba ina mita 60 kwenda chini. Unaangalia watu wanapiga boya hapo, wanakupiga boya na kushusha, napiga boya na kupandisha. Kwa hiyo hapa ni kazi ambayo si rahisi sana. Kama una afya ya mgogoro kidogo huwezi kupiga boya kama hivi. Kwa hiyo wala unamwona mzee wangu hapa amekaa muda mrefu, lakini anapiga hizi kazi muda mrefu sana. Amefika sasa sehemu enda stand. Wao wenyeji kwa enda stand. Ukifika stand sasa mtu atakusubiria na unatakiwa sasa uende sasa kwenyewe uko ndani sasa.
Mwingine weka huko.
Umeona hapo naona maandalizi ya kwenda chini hapo. Nataka ujasiri kidogo. Ukiwa mwoga mwoga hapo uendi. Hapo ukiwa mwoga uendi hapa.
Nakamata hiyo kamba.
Ipi eh?
Eh.
Hii hapo eh?
Na maana unashika hivi mic.
Okay.
Unashika hivi.
Aha.
Unashika hapa hivi.
Kazi ngumu kidogo hii bwana.
Ning'inia, ning'inia.
Kazi ngumu kidogo. Nashuka hapa shimoni jamani, mita 60 kwenda chini. Kazi sio rahisi sana. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Haya twende. Mdogo mdogo. Mtazamaji, tumefika eneo huku chini, chini ya ardhi, huku kwenye mwamba. Ukiangalia haya ndo mawe, haya ndo mwamba. Baada ya kushuka hapa inaitwa stendi. Hapa ni stendi chini ya handaki, chini kabisa huko ambako hawa ndugu zetu ndo wanafanya hizi kazi. Kazi ni ngumu, tumeshuka kwa shida kwa sababu ni wageni, lakini kwa sababu lengo letu kubwa ni kukupitisha na kuona maisha ya wachimbaji, hela inavyotafutwa, dhahabu inavyotafutwa. Tumeamua kufika huku, tuko Itumbi. Sasa hivi tuko chini ya mwamba huu. Naangalia hapa tumevaa tochi. Huku bila hizi huwezi kufanya kazi yoyote ile. Huku huwezi kufanikiwa. Story hii ni ngumu kidogo, ilikuwa ni wakati mgumu lakini tumefanikiwa. Sasa hizi nakuelekea ni huko chini zaidi. Dakika chini zaidi ambako sasa ndo kuna eneo kubwa ambao ndo wanapiga baruti, wanatoa mawe kwa ajili sasa ya kuchimba hiyo dhahabu yenyewe. Kameramani yangu Ezekia, Tumeshuka naye huko chini. Kazi ilikuwa sio rahisi kabisa. Asante sana, endelea kutufuatilia. Kazi ni ngumu kidogo, nashuka hapa. Unatakiwa shuka kwa step. Ukishuka vinginevyo unakwenda na maji. Chini ya shimo mita 60 kutoka usawa wa uso wa ardhi kule juu. Tuko chini sasa. Nashuka kwa step. Hela inatafutwa kwa nguvu. Hela sio rahisi kama unavyofikiria huko mjini. Wapambanaji wako huku bwana. Wapambanaji wako huku. Wapambanaji wako huku. Nashuka taratibu kwa step. Utakwenda na maji. Nimefika eneo lingine sasa hapa. Bwana Kulwa Madoshi hapa anazidi kutuelezea. Tunamshusha sasa kameramani wetu, si ndio?
Anashuka kama.
Anashuka kameramani. Haya, kameramani sasa zamu yako kushuka sasa. Sawa, Kulwa Madoshi, mwenyeji wetu huyu. Tuko chini ya shimo. Na nimekwambia mtazamaji, hapa ni mita 60 kutoka usawa wa uso wa dunia. Huko chini tu kunaona mwamba hapa. Anajaribu kunielezea. Madoshi, hebu nielezee, naona kuna kama mng'ao hivi. Ndio tumefika sehemu yenyewe.
Sehemu yenyewe bado hatujafika, ila ni jirani tu kutoka hapa na sehemu yenyewe ambapo mwamba unapatikanika.
Okay. Sawa.
Yani kama mnavyoona hii uwazi yote ina maana ni mwamba unakuaga hapa.
Okay.
Unakuaga hapa. Sisi tunachofanya ni tukipiga zile bomu za tanulizi, na maana mwamba kubaki peke yake.
Okay.
Afu ndo tunakuja tunapiga nani moto wa kulipua mwamba wenyewe baada ya kutoa kama hizi wanaziita mbala. Yani hizi ndoo zinaziba mwamba unakuwa katikati, mwamba wenye mali unakuwa katikati ambao ndo unaoleta nini dhahabu, ndo tunapata madini hapo.
Mwamba wenye mali. Okay. Sawa.
Kwa sehemu kama unapoiona.
Na nimeona pia kuna michirizi hapa.
Hii michirizi, hiyo michirizi hiyo ni zile bomu zinazopigwa zingine.
Na huyu mchirizi hii. Okay.
Kwa hiyo haya majabali huwa yanachanika muda mwingine.
Okay.
Yanaanguka.
Okay.
Kwa hiyo ile mabomu yakipigwa nje huko tofauti na ili duara yanaleta majabali haya nani yanachanika.
Okay. Yanachanika. Usalama uko kiasi gani huku chini?
Huku
Usalama wenu uko kiasi gani?
usalama wetu huku chini ni mdogo.
Okay.
Yani hatuna uhalisia wa kupata asilimia kubwa ya huku chini, ni mchache sana.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo pia kuna hatari pia ya kama kudondokewa ama nini.
Kuna hatari ya haya kuangukiwa haya majabali
Na kwa uzoefu wako imetokea mara ngapi kwa toka umefika hapo? Na muda gani kwanza toka eneo hili?
hapa kama sasa hivi na miezi 6.
Na miezi 6 toka umefika.
Toka nimefika.
Toka umefika kuna changamoto zimetokea?
Changamoto ajali sijui kutokea, kuna misunderstanding zinatokea tu, mnakutwa mko humu ndani kwa ndani, majabali yanakuwa yanaanguka, ina maana yanachanika chanika.
Ajali imetokea hivyo? Ukiwa mtu ukiwa ndani huku chini.
Ishawahi huku chini, yani ishawahi kutokea kabla tujafika chini, yani tuko tu juu yakatokea akachanika. Kwa hiyo tulikuwa tumeshalipua mwamba wa nani wa mali yenyewe.
Mlifanyaje?
Kwa hiyo cha kufanya tukabidi tuyatoe au majabali ndo tutoe tena, tutoe mali.
Okay. Na mali mlipata siku hiyo.
Na mali tuliitoa, ina maana haya yaliangukia mali.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya tukayagonga gonga na nyundo tukayatoa.
Naona huku huwezi kuja na simu wala nini.
Sehemu huku haikamati.
Haikamati network.
Network kabisa haikamati.
Sababu ya chini. Okay.
Kwa sababu
Na njia pekee ambayo mnawasiliana na mtu wa juu ni nini?
njia ni kwa sababu hatujaenda mbali sana.
Ndio.
Ina maana mtu akiongea kule juu unamsikia.
Namsikia. Okay.
Ili na wewe utoe taarifa. Anaweza asitoe ishara kwamba kuna mtu anaongea, ukaenda paka pale stendi juu, ukavuta ile kamba, unatikisa kamba.
Okay.
Kwa hiyo ile boya kule itazunguka.
Okay.
Ikishazunguka atapata taarifa, mawasiliano.
Okay. Kama kuna mtu kuchini anataka.
Kuna mtu huku chini inaonekana labda kuna shida ya mawasiliano.
Ndio.
Anakaa pale stendi, anashuka kidogo, anauliza hapo chini, wewe ndo unaongea.
Bwana nataka maji.
Okay. Na huku chini mnakaa muda gani? Yaani toka umeingia kufanya kazi.
Huku. Huku muda unaweza ukakesha huku siku nzima.
Okay. Kwa mkiingia asubuhi mpaka jioni.
Mpaka jioni, au mnaweza mkaingia usiku mkatoka usiku tena, au muda wa kula tu
Mtazamaji, ukimwangalia Kulwa hapa Madoshi na mimi nilivyovaa hapa, niangalie vizuri. Njia pekee ya kupata mwanga huku ni njia ya tochi. Na tochi unavaa kichwani kama hivi ambavyo nimevaa. Kameraman yangu amevaa, Peter Madoshi, Kulwa Madoshi amevaa, mimi mwenyewe nimevaa. Njia pekee ya kupata mwanga ni hii. Kwa maana yake huku wao hawezi kujua, kwa mfano kama una saa, huwezi kujua kama hii ni mchana au ni usiku, huwezi kujua mpaka unajua umevaa saa mkononi na kujua kama ni majira gani.
usiku.
Kwa hiyo njia pekee anasema mawasiliano huku ndio kama nilivyoelezea hapo kwamba wanashika kamba, wanawasiliana kujua kama una shida gani. Hii ndio namna ambavyo hela inatafutwa. Hela ni ngumu, mtazamaji. Hela ni ngumu, sio rahisi kama watu wanafikiria. Huku chini tunakoelekea ni shimo zaidi ambapo kuna chimbo afu ndio inapigwa baruti ambako ndio mwamba huko pia chini. Tuelekee huko nadhani. Wazee. Habari ya kazi wazee. Sisi tumekuja kujifunza bwana. Wanaume kazi.
Ndo mablasta.
Maplasta wenyewe hao.
Blaster wenyewe.
Halo, hadi kupima kabisa. Ya. Tuko na bwana Kulwa Madoshi hapa ndo mwenyeji wetu. Sisi tuje tumejifunza bwana. Kumbe kazi ngumu, nataka nikusogelea hapa ili unielezee vizuri. Sasa kwenye kupanda hapa Kulwa nitapandaje hapa? Hawa ndugu zangu hao wazoefu.
Nikupe support kidogo.
Hawa ndugu zangu wazoefu. Mimi sasa hapa. Mimi hapa itakuwa utata.
Ya hapa njoo tu unanishika mimi. Nishike tu bega hapa.
Okay. Kazi ni ngumu kidogo. Kufika huko chini bwana. Ondoka bwana. Hela bwana sio rahisi. Mtazamaji. Sio kazi rahisi kabisa hela kupata. Umeona bwana, niko na ndugu zangu hapa bwana. Jina lako nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kulwa.
Kulwa. Na wewe Kulwa pia? Safi sana.
Sawa.
Niambie Kulwa, huku mnafanya kazi gani?
Huku tunatafuta dhahabu.
Mtafuta dhahabu. Yaani ambapo unafanya hapo unafanya nini?
Hapa tunadirili.
Okay. Unadili kwa jiwe.
Sababu tupasue hii dimbala hii tupate jiwe hapa.
Sawa. Aha. Nini kimekuonyesha kwamba hapa kuna jiwe la mali hapa?
Hapa sasa hapa tunabuni sisi tuangalie labda tutafanikiwa.
Okay. Hii kazi ina uzoefu muda gani brother?
Na muda mrefu sana.
Miaka mingapi vile unavyokadiria unavyokumbuka?
Kama miaka 8 hivi.
Miaka 8. Brother huyu hapa ana uzoefu wa miaka 8 kwenye hii kazi. Hapa anasema tuna drill, wanataka kupata mwamba wenye mali, mwamba wa dhahabu. Huko tuko chini ya ndaki. Uso wa ardhi kule ni mbali sana. Na brother tu nani jina lako brother?
Mimi naitwa Samueli.
Hata Samueli. Na hii nimeona kamba kamba hapa nini brother?
Hii inaitwa Cortex.
Inaitwa cortex.
Ndio.
Inasaidia nini?
Inasaidia mlipuko wa kupasua hii nani mbala hii.
Aha. Kwa hivi hiyo umeshika ndio vilipuzi ambao tunaita baruti.
Ndio. Baruti.
Aha, unajua sijai kuona baruti bwana.
Hii nani hii ni Cortex baruti hii hapa.
Okay. Aha.
Hii ndio baruti.
Na usha kuishika eh?
Unaishika.
Ah, okay. Bwana, hii ndio baruti. Hii cortex inasaidia hii baruti ilipuke vizuri. Si ndio maana yake?
Ndio kwa sababu inaunga unga kama hivi hapa.
Okay. Hivi naunga unga hapa kama hivi, hii ndio inasaidia baruti hii kulipuka. Sasa mnavolipua usalama wenu ukoje hapa? Maana mnaweza kulipua afu hii ikadondoke na kwaje?
Hamna, tunakuwa nje.
Na kwa nje. Ah, kwa mnatega afu na nini afu na
Tunatega, kuna waya tunaleta, tunaunganisha ndio tunapanda nje huko.
Okay. Teknolojia hii bwana, au wachimbaji wadogo wadogo, lakini ndio maisha yenyewe. Anatafuta mali hapa.
Ndio.
Anaamini kwamba akishachonga hapa kuna dhahabu ipo katikati hapa. Ndio imani yao. Na brother amesema na miaka 8. Brother ana miaka mingapi kwenye hii kazi?
Mimi na miaka kama 3 hivi.
Ana miaka 3 brother. Unasema nani?
Naitwa Samueli.
Ana Samueli. Samueli ana miaka 3, brother ana miaka 8. Kwa brother hapa ni mzoefu zaidi. Tunashukuru brother. Na hii kazi ni wewe kwenye hii shimo umekodiwa au inakuwaje?
Hapa sisi tunafanya kazi kwa kuajiriwa.
Kwa kuajiriwa. Unaajiriwa na hao vijana wenye shimo au inakuwaje?
Wanashimo wale sasa wanyaduara.
Au kwenye duara. Okay.
Na malipo yake ikoje? Kama hivyo ukipata mali hapa.
Malipo. Hapa tunasaga kwa pamoja mawe.
Okay.
Naona tunasaga na wenyewe wa duara, tunagawana hela.
Ndio. Aha, okay. Kwa mali ikipatikana hapa mtazamaji, wakishapata mali wanaenda kusaga, tutakuangazia, tutaangalia pale nje. Huku ndo kila kitu, ndo kinachoka kila kitu huku. Ukishapata mawe haya, nenda pale nje, tunaenda kuangalia vizuri. Kameramani yangu ataniangalia vizuri. Anaenda kuangalia mawe yanavyosagwa mpaka inapatikana dhahabu. Ndio hii ikipatikana dhahabu wakienda kuuza sasa wanagawana zile mali. Umeona baza amevaa shati, sasa ni asubuhi. Asubuhi ya saa 3 kasoro saizi. Lakini amevua shati. Maana huku chini wao hawezi, kama ana saa hawezi kujua ni mchana, ni usiku, ni mchana, ni usiku, kwa sababu ya jinsi kulivyo. Nimekwambia source pekee ya mwanga huku ni tochi hizi ambazo tumevaa kichwani. Tumevaa Nakuru hapa Madoshi. Kameraman amevaa tochi. Kila mtu amevaa tochi huku juu kwa sababu vinginevyo huwezi kupata mwanga. Huku ni chini kabisa mita 60 nilivyokuambia, kutoka uso wa ardhi. Brother, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mimi ngoja niwache, mnaendelea kufanya kazi. Lakini kazi ya huku bwana, mimi naendelea kusisitiza, hela haipatikani kirahisi ndugu yangu. Hela haipatikani kirahisi, hela ni shida, hela ni ngumu. Sisi wenyewe tulivyoambiwa hapa bwana, ili mpate habari nzuri, mwende huko chini ambapo hela inapatikana yenyewe ilivyo. Lakini kikubwa ninachosema, usalama huko chini ni mdogo. Wanachokiangazia ni kumwomba Mungu pia, lakini pia namna ambayo anaweza kawasaidia. Imani ndio kitu kikubwa zaidi, kwamba wanaamini kwamba haiwezi kuwadondokea na Mungu yani. Basi toka umeanza kufanya kazi miaka 8 hiyo, umepata ajali au umeshuhudia ajali kwa mtu pengine yote kwenye mashimo kama haya?
Kuna wengine lakini wanapata ajali. Tunashuhudia kwenye mashimo mengine yani
Lakini wewe kwa miaka yote 8 hujapata.
hamna.
Okay.
Hamna.
Bwana mimi nashukuru. Ngoja mimi niwaache bwana. Hapo tunacheleweshea kazi. Aha, kameraman anashushia mawe hapa. Anataka atuumize. Shukrani sana. Shukrani sana Baza Kurwa. Asante sana Baza na Samuel. Asante sana. Kazi njema.
Moja usiachie huo mwingine, unakuwa
Mtazamaji, hapa napanda.
unaangalia usijigonge sasa, unakuwa
Unatakiwa kuwa makini.
umeona hiyo miguu unakuwa
Hapa vinginevyo unaweza kajigonga kwenye mawe haya.
usiachie hiyo kamba, shikilia kabisa.
Sawa. Kazi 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 kweli kweli. Mtazamaji, tumetoka kule chini sasa, tumepandisha hapa juu. Nikutana na ndugu yangu hapa, anataka atajitambulisha jina lake nani, na hapa akifika hapa juu nini kinafanyika. Jina lako nani ndugu yangu?
Naitwa Yohana Mogege. Sasa tunapo nani kama ulivyoangalia kule chini.
Yeah.
Sasa ukiwa kule chini tunashusha, kuna madumu ambayo tunapandishia yale mawe. Kwa kwanza kama ulivyoona pale chini inashushwa hiyo waya kama unavyoiona hapo, hiyo waya ndo inapimwa kwamba inapitisha umeme au bado. Sasa ndo tunaishusha pale chini kama walivyoona pale wanavyoshindilia, wanaunganisha zile baruti na hii waya. Alafu kwa huku juu ndo anaunganisha kama vile anavyo nani alivyounganisha na betri pale. Kwa akigonganisha tu hivi kule ngondo inapigwa, inalipuka.
Okay. Na wale wanaochimba kwa wanakuwa kule chini kwa mdogo wakati nalipua.
Hamna, wanapanda wanatoka kule kwa sababu ile gesi na mlipuko wale mawe jinsi yanavyopasuka yanaweza yakawaletea hitilafu.
Okay. Sawa.
Sasa baada ya hapo tunasubiria ile gesi ya mlipuko iishe. Ikiisha labda ndani ya masaa mawili matatu, anashuka mtu chini pale anaanza kupakia mawe. Akipakia mawe kule, ishara yetu atakuwa anavuta hii kamba kwa kule chini. Anavuta kama alivyovuta huyo. Inamaanisha kwamba wapige boya, wampandishe kwamba tayari kile alichokuwa anakifanya kule tayari. Na sisi hivyo hivyo anakivuta hivi, na maana tunakuwa tunapandisha mawe kwenye madumu, alafu mwingine atakuwa anapokea, yani tukipiga boya alafu mwingine anapokea, wengine anapakia kwenye nini? Kwenye mifuko. Baada hapo tukimaliza hizo process ndo tunapeleka sasa karashani. Unaona? Tayari hapo ndo inakuwa huku tayari tumeshamaliza, tukimaliza hapo sasa.
Nimeona kuna aina tofauti tofauti ya mawe hapa. Nataka unielezee aina tofauti ya mawe. Maana kuna mafelo, si kuna nini?
Kwa mfano kuna felo ambazo zinakuwa na hela na zingine hazina hela. Felo ambazo zinakuwa na hela ndo zile ambazo ule mwamba wa dhahabu unakuwa umejichanganya na hii. Kwa mfano kama hizi hapa.
Kama hizi hapa zinakuwa zimejichanganya nini na baadhi ya mawe.
Okay.
Inakuwa imejichanganya na baadhi ya mawe yale ya mwamba. Zile ndo zinakuwa na hela, hata ukienda kusaga utakuta mtu anapata chochote. Kwa mfano kama hizi hapa ndo hizi ambazo hazina chochote kile.
Okay.
Ndio maana tumezirunda hapo. Alafu kuna mbala. Kwa mfano umesema kuna aina nyingi ya nani.
Yeah.
Kuna mbala kama hizi hapa. Haya mawe haya makubwa makubwa haya, hizi kokoto hizi. Sisi ndo tunaziita mbala. Unaona, ina maana sio mwamba ila ni likokoto tu ambao lipo, ambao limezuia nini? Limezuia mwamba, kama kuulinda mwamba hivi.
Okay. Una muda gani kwenye kazi basi?
Kazi kwa sasa nina miaka kama 3.
Miaka 3. Okay. Na kwa kazi hizi kabila gani ambayo ni maarufu sana? Hapa mmeniambia mmetoka sehemu mbalimbali.
Kwa hapa Chunya wengi sana Wasukuma.
Wengi Wasukuma. Sasa kwa sababu gani? Unaweza kujua kwa sababu gani?
Sijajua huko kwao kwamba kwa nini hadi wanakuwa wengi wao wakati hapa ni wageni.
Okay.
Kuna wenyeji wa Mbeya.
Okay.
Au ni tuseme tu ni hali ya kiutafutaji. Labda kwamba Wasukuma hapo wamewekea kipaumbele kwenye utafutaji tofauti na makabila mengine ya hapa Mbeya.
Hiyo miaka 3 yote tulikuwa hapa eneo hili la Itumbi.
Ndio.
Hali ya ajali zikoje kwenye wachimbaji wadogo wadogo kama nyie?
Hali za ajali zinakuwepo. Utakuta labda mtu ameshuka chini anajua kabisa hili duara bovu. Labda kwa vile yeye anajua kuna ulaji, kwa anashuka hivyo hivyo. Anashuka tu kwamba nishuke nikaokoe alafu nipite hivi. Haangalii hali ya kwamba labda kitakachotokea kule kitatokea nini.
Na ikitokea ajali kama hivyo utaratibu ukoje hapa?
Ina maana kazi inasimama, tunamtoa yule mwenzetu, ndo process zinaendelea za mazishi sasa.
Okay. Kuna misemo mingi huko mtaani ambako sisi tuko mjini, kuna misemo mingi kwamba watu walioko Chunya kule wana mambo mengi sana. Unaelezeaje habari ya hasa ya ushirikina vitu kama hivyo? Kwenye madini kuna mambo ya ushirikina sana.
Ushirikina ni kila eneo. Unaweza ukawa mjini watu wakatumia ushirikina, unaweza kawa chimbo ukatumia ushirikina. Kwa tuseme ni hali ambayo ipo tu sehemu yoyote.
Bwana, lakini huko pia upo, sio?
Upo kwanza, siwepo kivipi wakati watu wapo? Si wachawi ni watu. Ndio hivyo sasa, watu wakiwepo na uchawi utakuwepo.
Okay. Sawa, nadhani tutapata story ya kwenda kwenye karasha, utuelezee sasa karasha pale process yake ikoje na nini vitu kama hivyo. Nadhani sasa ndo tuelekee sehemu ya karasha, si ndio? Angalau tunafanya kazi.
Ambayo linafanya kazi.
Sasa elezea sasa hapo wewe.
Hapo ndo anaweka mkanda. Sasa akiweka mkanda, ina maana ile kule itakuwa inazunguka sasa. Ikizunguka hapo ndo linasaga. Linavyosaga hapo, hapa ndo linaposaga sasa. Ina maana pale chini mawe yanakuwa yanalainika mle ndani. Kuna magoli ambayo yanalainisha haya mawe. Baada ya kulainika, yakilainika hayo mawe humo ndani, ina maana atasimamisha. Ataistopisha. Kwa mfano kama huyu hapa anataka, kwa mfano kama huyu hapo, huyu jamaa anataka yakimwaga haya pakia ya kwake humo ndani sasa. Ndio inakuaga hivi. Hao ndio wana Apollo sasa. Wana Apollo, wazee wa kuokoa. Ndio hivyo kazi inapoendelea. Ukifika muda jamaa, hapo ndo linalainisha.
Ya, tumefika eneo la karasha. Hii wanaita karasha ndo eneo zima ambalo linafanyika processing au mchakato au kuchakata yale mawe ambayo tumeyatoa kule chini. Sasa ametuelezea pale kwenye shimo. Sasa hapa ndo sehemu ambayo yale mawe yanasagwa. Huyu mtaalamu atatuelezea vizuri hiyo process yake yote mpaka unafikia hatua ya kupata dhahabu ikoje na vitu gani vinachanganywa humu ndani. Ndio ndani.
Sasa hili hapa ndo karasha na mawe kama ndo unavyoona haya hapa. Ina maana napakiliwa. Mdomo wake ambao tunaingizia mawe ndio hapa. Ina maana hii hapa inafunguliwa, tunapakia mawe, tunaingiza mawe humo. Humo kundani kuna maglori. Maglori mengine makubwa, mengine madogo. Kwa hiyo yale ndo anakuwa anafanya anabonda bonda yale mawe hadi analainika na kuwa unga kama hivi. Yakilainisha kuna muda fulani anaangalia labda nimepakia dumu ngapi. Kwa anaangalia tu saa kwamba kwa dumu ngapi hizi hapa. Kwa muda fulani labda lisaa inakuwa ni tayari yamelainika. Kwa baada ya hapa huu unga akimwaga hapa sasa ndo anaanza kupakia kwenye mifuko anapeleka kwenye mtemba pale.
Sawa, twende kwenye mtemba pale. Na hapa kwa nini mbona imewekwa kwenye nini? Kwenye tubai hapa?
Hapa yameanikwa, ina maana hivyo toka kule chini anakuwa sometimes anakuwa na unyevunyevu.
Okay.
Kutoa ule unyevunyevu ndo anaanika, baada hapo anapakia sasa kwenye mtungi.
Okay. Sawa. Sasa unga umesagwa unakuja hapa, si ndio? Okay.
Kama unavyoona sasa. Kama unavyoona hapa. Sasa hapa ndo anapo umeuona huu unga sasa. Huu ndo mtemba.
Okay.
Hili ni boksi ambalo limebeba nini? Linabeba unga.
Sawa.
Alafu hilo chini limbao la chini hilo alafu ndo mtemba sasa. Sasa hapa ndo anakuwa anaosha hivi. Maji yanaanza kutiririka sasa.
Umekuja kwenye process hii ya kuosha hapa.
Ya kuosha hapa.
Okay.
Kwa vile sasa maji hayapo pale sasa. Anaanza kutoka. Sasa kwa vile maji yamekata kwenye tenki mle, sasa mtu ndo anaanza kuosha hivi sasa.
Okay.
Wewe unachukua hata huko. Anaosha hivi, ina maana maji yatakuwa yanatiririka kule kama unavyoona. Ina maana dhahabu zinaenda wapi? Zinaenda kule, zinakwama kwenye hilo gunia sasa.
Okay.
Zingine zinaenda chini ambazo tunazipata kwenye rudio.
Okay.
Sasa baada ya hapo akimaliza hapa, ina maana atakunguta hilo gunia sasa ambao lipo huko chini. Atakunguta,
Ataitoa hili sasa. Ataitoa hili.
atalitoa hilo hapo. Atakuja nalo humu kwenye nani, kwenye dumu hili, kwenye jaba hili hapa.
Okay.
Unaona? Itakiwa situkungute kabisa. Anakuja humu anakunguta sasa.
Okay.
Ina maana aliyokunguta kwenye gunia mle ndo anakuwa ndo haya hapa sasa. Baada ya haya hapa anaenda kukamatisha na mercury.
Kukamatisha. Umenipa kitu kipi hapa? Umesema kukamatisha. Kukamatisha ni nini?
Kukamatisha yani kuna karai, kutwende pale sasa tuone jinsi wanavyokamatisha na hiyo mercury.
Okay. Okay.
Sasa huyu jamaa ndo mtaalamu ambao tunategemea anakamatishaga sasa.
Sawa. Kwa hiyo tuko na bwana nani? Jina lako nani basi?
Naitwa Michael.
Anaitwa Michael. Hapo umesema kukamatisha. Hebu tuelezee utaratibu unafanyikaje hapa?
Hapa sasa humu kama unavyoona hivi, humu unatia dawa mercury ya kukamatishia. Ndio unaweka umega uliotoa kule, unaanza kuzungusha kama hivi.
Okay.
Kishaanza kuzungusha kama hivi, dhahabu inashuka chini kwenye mercury kule ndio inashikwa. Ikishashuka chini unatia maji unazungusha hivi, alafu ndio unaanza kuzungusha hivi. Inashuka yote chini kule kwenye dawa sasa. Unazungusha, baadaye unakuja unaanza kupunguza nini? Mchanga sasa. Unapunguza mchanga, kishapunguza mchanga sababu imeshuka huko chini, unaendeleza tena process hiyo mpaka mchanga uishe. Ndio kuweka mercury kabisa. Unazungusha kama hivi. Hii hapa ndo mercury sasa iliyobaki. Ndo dawa. Kitambaa kiko wapi?
Mtazamaji, ukiangalia hapo inaitwa mercury. Hii wanasema ndio inashikia dhahabu. Baada ya process zote hizo hapo, ile unga umesagwa, umechekecha kwenye maji, baada ya mwisho wa siku unakuwa na karai kama hili, baadaye unapata hii mercury. Mercury ndio inakamatisha dhahabu sasa. Ndio anaelezea kutuelezea hapa mtaalamu hapa.
Ndio unakuja unamimina humu kwenye kitambaa humu ndani.
Kisha mimina sasa, inafuatia process ya kukamua kwenda sasa kuichukua dhahabu yenyewe. Leta dogo dhahabu. Kisha kamua kama hivi,
Karushie humo
kitoa humu ndani, aka ndo ka dhahabu
hapo kaonekana kale kakubwa kakubwa kidogo.
ako akajachoma hapo. Hii ndo dhahabu iliyotoka kukamuliwa kwenye dawa humo iliyoshikwa na mercury. Kishatoka hapa sasa, naingia jikoni kuchoma ndo ibadilike rangi sasa iwe dhahabu pure.
Yaani huu utaratibu wote, mawe yote yamesagwa, unga umekuja ndo kupatikana hapa.
Hapana, tujamaliza kuyakamatisha.
Okay. Kwa hapa nimechukua baadhi ya unga tu kidogo tu.
Tumechukua tu baadhi ya kidogo tu mchanga.
Hii imeshachomwa sasa.
Okay.
Hii hapo ndo iliyochomwa sasa.
Umeona hii bwana, hii wasema hapa ndo imechomwa. Umeona talangi iko tofauti kidogo na ile.
Atofautishe hapa.
Umeona tofauti kidogo, hii haijachomwa, alafu huku imechomwa. Na hapa hii udogo huu si kwamba ndo yani tumechukua udongo wote, hapana. Hii imechukua udongo kidogo tu. Yeah. Oho. Nataka kupoteza mali hapa. Bwana, hii ndo dhahabu yenyewe bwana. Process yake ni ndefu kweli kweli. Ni ndefu, ina utaratibu mkubwa. Ya, na hapa tunapimaje mpaka hatua ya mwisho? Nini kinafanyika? Yaani mpaka nipate sasa hela. Mpaka mimi nimeshika tu hapa dhahabu. Lakini utaratibu mpaka nishike hela unafanyaje?
Ina maana hapo sasa ndo unaenda kwenye kipimo kwa madigara.
Okay. Kwa watu ndio madiga hapa. Kwa hapa sasa hatuna madiga hapa.
Hapa digara.
Diga ni nani?
Digara ndo mtu ambaye ananunua dhahabu. Sasa itakiwa sasa tuende kwenye kipimo ili tuone vizuri.
Kipimo kiko hapa? Mpaka ofisini eh? Sawa, tutaenda kwenye ofisini. Huku ofisini tutaenda tu. Tukaone kipimo chenyewe cha dhahabu sasa. Kwamba hapa imekuwa hii. Kwa kipimo kinatosha nini kipimo?
Kinaonyesha nani? Labda kwamba ni pointi ngapi au gramu ngapi.
Aha, okay. Kwa hii hapa inaenda kwenye kipimo ionyeshe kwamba ina uzito kiasi gani.
Nzito kiasi gani. So katika
Ila hii hapa ni pointi moja.
Hii ni pointi moja. Kwa uzoefu wako brother.
Nimeshaipima tayari.
Ushapima ni pointi moja. Na pointi moja ni shilingi ngapi?
Pointi moja ni kama 8,500 hivi.
8,500. Ah, okay. Sawa, sasa kwa tuende kwenye hicho kipimo tukiangalia, si ndio? Tumefika, tulisema tunakuja kwenye eneo ambalo inapimia dhahabu, si ndio? Na kuchoma dhahabu. Sasa hapa ndo tunafika, anatuambia mtaalamu wetu hapa na mwenyeji wetu.
Sasa hivi ndo tumefika sasa maeneo haya, ndo tunataka tuingie sasa. Sasa huu hapa ndo moto. Moto ambao tunachomea nini? Tunachomea dhahabu. Tunatumia kijiko. Baada ya kukamatisha sasa pale, ile dhahabu ambayo imetolewa tunaiweka kwenye moto hivi. Alafu anakuja digara anakuwa anapepelea na hiki hapa. Baada iki nani ikikaa kwa muda itakuwa imebadilika rangi. Ikibadilika rangi ina maana sasa ndo tunaenda kupima sasa kwenye kipimo. Tukipima pale tunaangalia ni kiasi gani ina uzito kiasi fulani. Ndio ina digara sasa ndo anaanza kutoa nini? Kutoa hela sasa kwamba labda hii hapa labda ni gramu ngapi? Labda gramu 1, ina maana inakuwa ni 85. Gramu 1. Sasa digara hapa hatujamkuta. Ina maana hata kipimo hatuwezi kukiona ambacho tunatumia.
Na machuma kwa ajili ya nini?
Haya machuma kwa ajili ya kutuangia dhahabu. Na ni mawe ya dhahabu. Kwa sababu utakuta mtu ameokoa mawe kidogo tu, labda yapo hivi yanajaa kiganja, anaweka humo anatwanga, utakuta anaokoa hata gramu 5, gramu 2, gramu ngapi.
Kwa kanakuwa ni labda ni kakwake yeye kama yeye, ambao ni nyeti sasa hiyo. Kwa sababu hapa
Kwa mbali kule kwenye shimo kule mboko mko wengi.
yani kule labda mtu ameficha ameweka mfukoni, watu hajamuona, yeye anakuja anatwanga hapa.
Okay.
Kwa kanakuwa kama kamchongo vile.
Okay. Sawa sawa. Wakishatwanga hapa kama kawaida process kama zote zinafanya vile vile.
Yani haya hapa ndo anatumia sasa kutwangia haya. Akitwanga hapo, akitwanga humu yanakuwa unga.
Inakuwa unga. Okay. Kwa
Yani anatumia hizi chekeche. Ina maana ana nani hivi, unga unamwagika afu mawe yanakuwa yamebaki ndani. Baada ya hapo ndo anakuja sasa kwenye kukamatisha akimaliza kutwanga. Kwa akikamatisha ndo anarudi tena kwenye moto sasa pale kuchoma, anamkabidhi digara.
lengo wa moto pale kuchoma, unataka ufanye nini? Utoe ufanye nini kwenye ukichoma ile dhahabu?
Unapo nani unaitoa mercury.
Okay.
Ili kwamba dhahabu iumane vizuri. Hata kama ukienda kupima inakuwa na uzito wake ule halisia kwamba hii ni dhahabu kiasi fulani.
Shukrani sana. Mtazamaji, anataka tuelezee baada ya hatua zote hizo kufanyika, hii maana yake nini? Kinachobaki hapa maana yake nini? Na kinakuwa kiasi gani na inakuwaje? Hebu anataka tuelezee kidogo hapa. Hii ni nini?
Hili hapa ni rudio.
Okay.
Hii rudio kama nilivyosema pale ambapo nilikuwa naosha. Sasa kwa sababu mengine alikuwa anatiririka anashuka chini pale, yule mchanga mwingine ulikuwa unashuka chini, ambapo ili hapa tunaita kalo, yanashuka kwenye maji hapa. Humo ndani ya kinani hayo maji yanajichuja afu nabaki huu mchanga. Baada ya huo mchanga kubaki ambao ni rudio, tunaliopoa. Ndio kama hivi hapa tunalitoa mle kwenye kalo, tunaliopoa tunaliweka kama mahali kama hapa. Sasa hili rudio ndo kitu kikubwa ambacho anakitegemea mwenye karasha. Mafanikio yake yapo huku. Kwa sababu hili hapa akilikusanya kwa ukubwa fulani yeye ambao anategemea kwamba iwe ukubwa huu hapa. Akipeleka plant, ina maana akipeleka plant inajichuja, inajitenganisha dhahabu na mchanga. Kuna utaalamu wake nako kule. Ikijitenganisha ile dhahabu, anaenda anapeleka yale ile nani, anaipeleka Lujeni. Lujeni kule ndo anakochomea sasa dhahabu. Yale kutofautisha, labda kutoa maji, kuikusanya dhahabu iwe sehemu moja. Akipeleka kule ndo anapima sasa uzito kwamba dhahabu katika rudio langu lilikuwa kiasi gani. Wengine utakuta anakamua kilo, kilo 2.
Na kilo moja ya dhahabu, kilo moja ya dhahabu ina thamani kiasi gani?
Thamani ya dhahabu inafuatana na bei. Haiwezi ila kupungua milioni 100 kilo moja.
Kilo moja. Kilo moja haiwezi kupungua shilingi milioni 100.
Kilo moja. Milioni 100 haiwezi kapungua kilo moja hiyo.
Okay. Na kwa wastani mtu akiwa na rudio kama hili inakuwa kubwa kiasi gani, anaweza kupata kilo ngapi kwa wastani?
Kwa wastani inafuatana na jinsi jiwe lake ambapo lilikuwa linasoma. Na hii hapa haya marudio wanakuwa wanapima. Utakuta wanaangalia kwamba hili rudio linasoma labda 5, mengine 12, mengine 3, mengine yanakuwa hayana kitu. Yanakuwa hamna kitu chochote. Kwa kwenye utakuta linasoma 0 point ngapi. Kwa hata mafanikio yake kule yanakuwa ni kidogo. Tofauti na wengine ambao kwamba labda ile rudio mwamba wake ulikuwa unasoma, unakusoma sana. Ukisoma sana na kwenye rudio ina maana unapata. Alafu kuna utofauti wa jiwe la vikole na jiwe la mlenda. Kuna dhahabu ya mlenda na dhahabu ya vikole. Vikole ile dhahabu piwa tunakuwa tudogo tudogo hivi. Alafu kuna dhahabu ya vumbi ambayo ni ya mlenda, ndio tunasemaga ya mlenda. Sasa ile pale inakuwa na mafanikio, ile ya mlenda inakuwa na mafanikio sana wapi? Kwenye rudio. Kwa sababu nyingi inakuwa haikwami. Ina maana nyingi itakuwa inashuka wapi? Kwenye kalo. Ina maana yeye atakuwa anapata sana faida yule mwenye karasha.
Mtazamaji, umeona utaratibu na namna ambavyo dhahabu inavyopatikana, lakini pia mtaalamu atuelezee hapa kwamba lengo la huyu mwenye kalasha hapa ni kupata rudio. Rudio ni huu mlima. Huu mlima anasema kwa ukubwa unaweza ikawa sawa na ile nyumba, urefu wa ile nyumba au hata kuizidi, ikawa mlima mkubwa kabisa.
Hata kuizidi.
Baada hapo anauchukua na upeleka kwenye plant, wanaita plant. Kwenye plant pale unachanganyikana dawa ambao plant kwa maeneo haya inapatikana plant kwa maeneo haya.
Planti zinakuaga polini kwa sababu ile inatumia sana sumu. Kwa hiyo hairuhusiwi kuwa karibu na watu.
Kwa hiyo inakuwa na umbali fulani na watu. Yaani yenyewe inajitenga na kuwa porini kabisa huko ambako mtu haruhusiwi kuenda ovyo ovyo. Kunakuwa na ulinzi kamili ambapo hata ukiingia pale huwezi ukaingia hivi hivi, lazima uruhusiwe na wenyeji pale ambao wanakupa vitu vya kujizuia na ile sumu ambayo inapatikana maeneo yale.
Safari yetu ya kutoka Mbeya mjini mpaka kufika Chunya, na sasa tuko Itumbi. Safari yetu ilikuwa ni kufika Itumbi kuangazia dhahabu inapatikana namna gani, lakini pia kuangalia pia vijana namna ambavyo wanapambana katika maisha, namna ambavyo wanatafuta hela, namna ambavyo maisha yanavyopatikana. Huku ni kama ni maisha yanaendelea kama kawaida, makazi ya watu yapo, yako vizuri. Tumekuangazia mambo yote haya, tumeangalia dhahabu inapatikanaje, utaratibu wake ukoje. Umeona kule chini tulivyokuwa kule chini chini ya handaki, nimekwambia ilikuwa ni mita 60. Umeangalia jinsi ilivyokuwa, tumeenda mpaka sehemu ambayo inachomea dhahabu, na sasa tunamaliza. Endelea kusubscribe, kulike na comment, bila kusahau ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Baharia TV.